Being here in the house of the Father. Hallelujah! Praise the living God. This is the week, I've been having, there are some things that the enemy has been trying to intervene or interfere. This month or this year, when we started, I said, is the year that the Lord was commanding the restoration of our blessings. Amen. And I want to thank God. When Sharon was singing here, I said, this girl, she's just singing what I was coming to minister this morning. Praise the living God. And when God wants to restore something in you, the enemy must be violent. Because he knows what he stole from you, it was bigger. And it was so valuable that now the enemy is coming to say, whatever now this man has realized that this was his and I have been possessing. So the enemy must be violent. Whenever you see anything that happening in your life that is not normal, understand that the time of restoration is about to happen. Glory to Jesus. Hallelujah, church. When the youth, whatever you are passing in and you feel the situation is not normal. When you have people around you and you feel that now they are not around you, there's something that the enemy, that God now wants to restore to you, and the enemy is not happy. And I pray this is the year, and this is the month that your restoration, the Lord has guaranteed. Hallelujah. Tell your neighbor, the devil is a liar. Praise the living God. If I have said, God, can I minister to your children now? Because in the morning, your song imekuja ikiniambia about urejesho. Nikiomba Mungu kaniambia the message is about restoration. Amen. Trusting God of restoration. That is the message of today. But when we are trusting God of restoration, the work of the devil is he came to steal, kill, and destroy. That's John 10:10. Praise the living God. The work of the enemy, he came to steal, kill, and destroy. But the Lord came for us to have abundance and eternal life in Jesus' name. May you have abundance, church, in Jesus' name. Nothing will be taken away from your hands in Jesus' name. No weapon formed against you shall prevail in Jesus' name. Tell your neighbor, this is the year of my restoration. The month of my restoration. Whatever the enemy has taken, I declare and decree, it shall be restored back in Jesus' name. Hallelujah! As you are standing like that, open for me in the book of Micah. Book of Micah, Micah, or Micah. As you are standing, I want people to stand. I want people, I tell you, you love to stand for your miguu ipone. Because when we hear the word of God, the word of God is the bread of life. Amen. And I said last week, we are going to eat. When you eat, the soul now is refreshed. This is the food of the soul. Hii ni chakula cha kiroho. Na Kiingereza yangu hata si mzito sana. Because now I'm going to the nations. I declare and decree I'm going to the nations, so I need to speak to English. So you'll have to understand me. Praise the living God. Ile inakupita unanichuna kidogo. Praise the living God. Tell your neighbor the year of restoration. Micah chapter number 7 verse 8. The word I'm going to speak to your people. This word is the bread of life. Thank you, Master. In Jesus' name, somebody say amen. Can you appreciate yourself as you can take your seats in Jesus' name? Hallelujah! There are people who are rejoicing somewhere when you are down 4 days. And if you want to know your enemies, Pastor Milka, may you have a problem. If you have a problem, you will know your enemies or you know your friends. If you have a problem, Pastor Dennis, you will know the true friends. If you have a problem, Kigoro, you will know the true friends.
So Micah is telling the enemies and the friends that were seeing him down that do not rejoice, which means there are people who can rejoice when there is a trouble in your life. Can I hear amen? There are people who rejoice when things are not working good on your life. There are people who will be happy when you are closing, the house is closed and the business is down. There are people who will rejoice. When your marriage is in trouble, there are people who will rejoice. When the children will be chased to school, there are people who will be rejoicing. If they are rejoicing and you still have the God of restoration, let them rejoice. But you have still God of restoration. I want to pray to somebody this morning that because they have rejoiced and you still have God, I declare and decree they are rejoicing and your God is going to restore. Where you have gone down, you have fallen down, but it's not over. There is hope of a tree that has been cut. It can sprout again. Somebody is coming out again. Somebody is standing again. Your marriage will stand. Your business will stand. Your children will stand. Hallelujah! Because you are trusting God of restoration. Because you are worshiping God of restoration. God of a second chance. Micah is saying, people are, I tell you, so people we are far away from God. You need to come back. Come in my prayer. Come in my confession. Oh, I know. When you get into trouble, they will be happy. Watasema, si nilikuambia. Ambia yako jirani, si nilikuambia. Umejionea mwenyewe. So when Sharon was singing that song, I was saying, God, if this God is in my heart. Sasa message ya kwanza ikakuja, ikanivunja moyo. Mtu akanipigia simu. Ya pili ndio iliniangusha flat. But God is telling me, He's God of restoration. Whatever has broken your heart, He's God of restoration. Whatever has brought you down, He's God of restoration. Whatever has put you down, He's God of restoration. I said He's God of restoration. Can I hear amen? God of restoration. May you serve God of restoration. Your God is God to restore. Hallelujah. And your mama here was saying that he has a good plans for you. Who are those that God is thinking of? Who are those? Are you not the one? I say, are you not the one that God has got a good plans? So if the enemy has brought the bad plans, tell the enemy, my God has good plans for me. That I will build my house, that I will buy my land, that my children shall get education, that I will go far, I will fly to the nations, I will preach to the nations. Oh, your children shall be the head and not the tail. Because he has a good plans for you. So going down is normal. Tell your neighbor, going down is normal. Can I hear a big shout to the neighbor? Neighbor, going down is normal. But I will not, the problem is when you go down, then you stay there. And the Bible says, I fall, then I arise. So when you fall, don't tulia. Come up again. Blow the dirt. Spur the dirt. Kung'uta vumbi. Hallelujah. Tunakung'uta hiyo vumbi. Mahali nimeshuka kwa madeni, na kung'uta hiyo vumbi. Mahali watu wameniweka kwa shimo, na kung'uta hiyo vumbi. Mahali watu wameniweka kwa chupa hiyo ya uchawi, ninatoka nje. Hiyo shimo la laana, natoka nje. Shimo la Say Micah, can somebody read for me that Micah 3:10. 3:10. Unaenda biashara inakatwa. Kumbe kuna mtu akanasokota vitu, anafunga funga vitu. Unajaribu biashara inaanguka, unajaribu madeni haiishi, kwa sababu kuna mtu ako anatiwa ndani ya chungu. Wanasema nyungu, sema nyungu. Ambie jirani yako nyungu, nyungu. Wanaweka watu ndani, wakipata pesa yako wanaweka kwa nyungu, wakipata nguo yako wanaweka kwa nyungu, kanywele wanaweka kwa nyungu, wakipata vitu zako wanaweka kwa nyungu. Tunatangazia adui zetu, hiyo nyungu Bwana ametuambia inapasuka kwa jina la Yesu. Kila nyungu iliyoingizwa ndani, wale waliokatakata kazi yako, wale wanaokata biashara, wanaokata ndoa za watu, ninakutangazia kila mtungi fire, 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 Holy Ghost! Tunapasua pasua kila mtungi, pasua kila mitungi, piga mikono yako, kila mitungi ya uchawi, kila mitungi ya mtaa, kila mitungi ya laana, mitungi hiyo tunaipasua, ya magonjwa tunaipasua, ya uganga tunapasua, ya majini pasua, fire! Oh yes, Lord. Kumbe kuna watu wakikuingiza kwa mtungi, kuna watu wengine mliingizwa kwa mtungi, sasa baada sasa wakaanza kufurahi. Amen. Nasema hiyo mtungi hautakaa ndani. Sawa walikuingiza lakini unatoka. Sawa hiyo madeni walikuingiza unatoka. Sawa hiyo ndoa walitaka iishe inatoka. Hiyo kazi walitaka iishe unatoka. Sema natoka. Come out. Come out. Come out. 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 The Lord is only waiting for your confession. When you confess to Him, the Bible says, He is God. He is God of a second chance. And He's waiting you. Praise the living God. Yaani kuna mtu miaka yake hapa imekuliwa na madeni. Sema madeni. Kuna mtu miaka yake ya ndoa imekuliwa. Kuna mtu furaha yake imekuliwa. Miaka imekula furaha ya mtu. Shetani ametuma jeshi likakula furaha yako ya miaka. Shetani ametuma mtu akakuja akarusha roho ya madeni, roho ya madeni, miaka nenda rudi. Shetani ametuma furaha ya mtu imekuliwa, hajawahi kuwa na furaha. Masomo ya mtu ilikuliwa, maisha ya mtu imekuliwa, lakini anasema Bwana anasema, maana yeye ni wa urejesho. Anasema yeye ndiye anaenda kurejesha. Hajasema wiki, hajasema siku, anasema miaka. Ambia jirani yako miaka. Hata kama ilikuwa 10 atarejesha, hata kama ni 20 atarejesha. Anarejesha vitu kwa miaka, sio miezi. Sijasema miezi, kwa miaka. Wacha miaka yako irejelewe tena. Miaka ambayo ulikuliwa wewe, miaka ambayo ulipoteza, ninakutangazia kwa jina la Yesu, wacha Bwana akurejeshe. Rejeshewa hiyo miaka kwa jina la Yesu. Rejeshewa kila hasara ulienda, kila hasara ilienda kwa maisha yako. Ninatangaza kama nabii kwa neno la Bwana, rejesha, rejesha. May the Lord restore. He's saying he's not going to restore by days. Do you know kuna mtu akigongwa tu wiki moja, huyo mtu ni flat. 1 week. You know 1,000 years before men is how many days before God? So how many years have been eaten? Ask your neighbor, mimi yangu nilikuliwa 17, ingine 15. So muulize yako ni ngapi ukiona. Na wamekwambia 1,000 years to God is only one day. 1,000 years to men is only one day to God. Sasa wewe hata umekuliwa miaka 70 bwana. Hata wewe umefikisha Abraham. Mwambie Bwana acha mchezo bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umefikisha yako ya Abraham ya menopause mpaka upite menopause wa mama.
Menopause hauna mtoto na ni kwa boma ya wenyewe, wanasemanga nini? Eh? Mwahi kutana na mtu mwenye amekosa mtoto akakupea historia na wanaume wenye amekutana na wao na wakaenda. Sasa yeye ndiye anatakana akujie Mungu. Mungu ndiye hata anaongea kuhusu yeye. Wewe ambao ulipoteza vitu valuable, kuna watu mlikuwa na pesa, pesa saa hii hauna ionea kwa Viusasa. Niko naongea na mtu kama huyo, mtu mwenye ulikuwa na afya yako, na afya yako saa hii ni kama unataka kuionea kwa Viusasa. Yaani magonjwa kwako ni on and over, yaani shida kwako ni on and over, yaani matatizo kwako ni on and over. I have come with the good news that God is God of restoration. May He restore your health. Wale wagonjwa mahali hapa, tunahamisha magonjwa kwa nyumba zenu, tunahamisha shida kwa nyumba zenu. Wale wa madeni, madeni tunahamisha. Wale wa kuhangaika tunahamisha mahangaiko. Wale wana kazi, roho ya kukosa kazi, roho ya kukataliwa, roho ya kuachwa, roho ya kutengwa, come out, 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 out. Your God is God of restoration. Micah is saying, Joel is saying, he will restore the years that were eaten by the locusts, that were eaten by the caterpillars. Let me tell you this, church, listen to me. Your battle is not my battle. That's why when I call people nikiwaambia kujeni tuombe, hata mimi mtume niko na yangu, zile nimepigiwa simu niko na yangu. Yaliyotoka humu ni safi na damu, hunifanya mshindi. May the Lord make you again to be a victorious. May the Lord make you to be again a victorious. Whatever has been eating your life, don't look at the things. You know what? Whatever has been happening to you, the enemy is telling you it's over, but it's not over until God has said it's over. Your God is not, Mungu wako hajashindwa. Sema Mungu wangu hajashindwa. Inua mkono, sema Mungu wangu hajashindwa. Najua wanadamu wameshindwa, wamesema mengi, lakini Mungu wangu bado hajashindwa. Your God is not defeated. Hallelujah. The years that were stolen, the years that were, atarejesha. Kuna mtu hapa utajenga nyumba pasipo kutoa jasho kwa jina la Yesu. Miaka iliyoibiwa. Kuna watu mmeumia na kazi na kuhangaika, Bwana atakurejeshea na siku moja. Anasema na siku. Kuna watu mmepitia vita, mmepiga, mmekosa amani, mioyo zenu zimeungua. Bwana atakupa amani na siku. Kuna watu hapa madeni imewasumbua, haujui uende left uende right. Bwana atalipa madeni na utakopesha kwa siku.
The enemy is just monitoring your steps. Akijua wewe ni mwimbaji, anaanza kuimba. Nani anapenda hapa kuimba na kuomba sana? Anakuja anaangalia, anatafuta, anajua huyu nikipiga. Ndio unaona sometimes ukisikia ninakusukuma kuhusu kitu, alafu ninajua unaweza na unarudi nyuma. Najua simba ananguruma kama simba, shetani ananguruma kama simba, hata anakutafuta. Down your enemies, those who have been hunting down your lifestyle, your marriage, your business, may your Lord revenge for you. Wacha Mungu wako akutetee. Wacha Mungu atete na kila adui waliokutafuta usiku na mchana na mahali walikupeleka. Mungu wako akupiganie, maana vita sio vyako, vita ni vya nani? So ukiona unatafutwa na adui, jua kuna kitu ulikuwa unafanikisha katika ufalme wa Mungu. Adui hawezi kuja kwa wewe, look your left side. Hatunalala kwa blanketi alafu tunaombea hapo. Hata hana haja. Huyo anasema tu. Sema amen. Vijana, ukiimba hapa na kudansi na ukuje maombi yenye nimekuambia, hii ni bulletproof. Angalia kesho yako. Bible inasema mche Mungu wako unapokuwa na ujana. Sasa wakati unakuwa, Mungu hawezi kukupatia mwanamke mkorofi. Mimi wakati unaambiwa tu mwanamke anakusumbua alafu naambia mimi siwezi omba. Ni vile ulisumbua hapa. Mimi nakwambia wewe pambana na hali yako. Na nitasema kwanza hata ukicheza tunakupeleka polisi, hautafukuza huyu, hautafukuza. Mimi ndio nitaongea na pesa na polisi hata wakukujia. Hautamwacha kwa sababu ulikuwa na time hapa. Sharon, you cannot serve God, then God will give you a husband ambaye atakudestroy. Mungu hawezi. And for those who are trusting God now, let me tell you, I assure you, mark my words, if you serve God diligently, Deuteronomy chapter number 28 verse 1 anasema, and those who will serve me diligently. When we say it is time for prayer, mimi nataka nikisema saa 3 na hata mkiona mtachelewa, nataka mtu aniambie tukutane saa 4. Yesu Bwana Yesu, chochote changu kilichopotea inarejesha kwa jina la Yesu. Pesa zangu zinarejelea, afya yangu inarejelea, biashara inarudisha, inarudi tena. Kuna matumaini ya mtu iliyokatwa, rudisha kwa jina la Yesu. We command restoration, power of restoration, God of restoration, Jesus the restorer. Kama kuna mahali penye unatakana uenjoy freedom of worship is in Kisima Ministry. Sijawahi piga mtu, hatujawahi kasia watu na tukaweka. This is the place you need to feel free. This is not the only place. Let me tell you one thing. Ukipata 1,000 kwa mahali kwa takataka, si kuna uchafu wa kila aina, si ni kweli? Na ukaona ngiri. Wale wanajua ngiri, vijana mnajua ngiri. Come in the house of your God. God is looking for a soul. You are more valuable than everything. No matter what you are lacking in your life, you are more valuable. That's why the Bible says, I am fearfully and wonderfully made. The Lord picked you from the trash. The Lord disconnected you. He paid the price on the cross. He died because of your sins. You could not save yourself. Your father could not save you. Your brothers could not save you. Even your brothers, they are after you to die. Watu kama sisi wenye tulizaliwa nyuma tuliona dust. Maana wazazi walienda. Mzee alienda, hawa jamaa walikuwa mbele wanagawana, mama ajui hesabu. Tukaishi by hope. But we are still surviving because there is hope of a tree. Hata kama imekatwa inaweza kumea tena. Jesus is your hope. Say, Jesus, you are my hope. I will build on you. You are the rock of ages. You changes not. Somebody worship the Lord. You changes not. Stand. Watu wamenisukuma. Mungu wangu, ni wewe tu wa kunisimamisha tena. Ni wewe Baba wa kunisimamisha. Ni wewe Mungu wa kunisimamisha. Matumaini ya mtu uliyokatwa. Baba, kuna mahali nimekatwa, kuna mahali nimefinyiliwa, kuna mahali mizigo imezidi, kuna mahali nimeaibishwa, kuna mahali niko chini. Baba, siwezi. Najua vita sio vyangu, ni vyako. Unitetee Baba, unitetee Baba, unitetee Simba wa Yuda, unitetee Mwokozi, Yangu Jehova, niondolee michongoma, niondolee kila vita, niondolee kila mitego, niondolee Baba, niondolee Jehova, haya magonjwa niondolee, haya magonjwa niondolee, haya magonjwa niondolee, haya mashimo niondolee, hii mitego ondoa, hii mishale ondoa, ondoa Yesu, ondoa Baba, niondolee kwa nyumba yangu, niondolee kwa watoto wangu, niondolee Jehova, niondolee. Ni wewe Mungu wa kuondoa, wewe wa kunibebea mizigo Baba, nibebee kwa jina la Yesu. Ondoa kila kisirani, mitego ya wanadamu wananiwinda usiku. Kuna watu wananiingiza kwa mitungi, wanataka kunimaliza, wanawinda roho yangu, wanawinda watoto wangu, wanawinda ndoa yangu, wanawinda mke wangu. Baba niondolee, vunja hiyo nira, vunja hiyo kamba Bwana, minyororo yote ya kila miungu wanayofanya usiku wa manane, wakiita jina langu. Ee Mungu, ee Mungu Baba, ondoa Yesu, hiyo kamba ikatike, hiyo mitungi ipasuke kwa jina la Yesu. Mahali picha yangu ilienda, mahali picha ya kanisa hili, kwa jina la Yesu, mahali walitupeleka kwa jina la Yesu, toka toka! Kila mapepo ya giza tunayakataa kwa jina la Yesu. Kila roho ya kuniangusha, kila roho ya kunibeba, ya kutaka kunikula mzima, ya Baba, watoto wangu wabaki yatima, Baba, sitakufa kwa jina la Yesu. Ambia Bwana utaishi kwa neema. Rezeketebayata rakatalabasha, kila mapepo ya watu ambao wanaua watu mapema, ondoa jina lako Baba, ondoa jina lako kwa hiyo mitungi, mahali picha yako ilipelekwa inachomeka kwa jina la Yesu. Tunaing'oa makata out, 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 out. Kila shimo, naomba sauti, kila shimo walionichimbia adui zangu, hiyo shimo na warudisha ndani wenyewe. Shimo la wagonjwa wanarudi ndani, shimo la uchawi kwa jina la Yesu, walionichimbia, waliotaka nife, waliotaka maisha yangu yaharibike, waliotaka niwe madeni, walionichimbia madeni, walionichimbia hasara, kwa jina la Yesu, fire, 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 fire. The Bible says, as I said, John 10:10 inasema, they came to kill, to steal. Kuna vitu zimeibiwa. Some of you, your life is not the way we see. It is because the enemy came to steal. And he wants to kill and destroy to make sure there is nothing. But the Lord today has brought restoration. I say, may God restore everything that was stolen in Jesus' name. May the Lord restore your peace in Jesus' name. May the Lord restore your business in Jesus' name. May the Lord restore your health in Jesus' name. Say restoration. Shout restoration. Restoration. Restoration in Jesus' name. Restoration. I don't know what you want the Lord to restore. May you mention it in Jesus' name. Taja hiyo kitu unataka Bwana akurejeshe. Vijana, taja masomo, taja maisha mazuri, taja vitu ambavyo unataka Bwana arejeshe. Vijana wengine natakana muendelee na masomo, miaka yenu ingali midogo, inatakana musome. Restoration in your marriage, restoration kwa mama katika maisha, katika ndoa zenu, restoration. God of restoration, God of restoration, oh God of restoration, may you restore, Lord, every broken element, every thing of God. Mahali kumevunjika, mahali kumevunjika, my finances, stability, my business, my job, restoration, my health, my happiness, restoration, restoration, restore Jesus, restore King of Kings, restore health, restore health, restore Lord, God of second chance, may you restore Lord, in the name of Jesus. Chochote kiliibwa, chochote kilichukuliwa na adui Bwana, usiku wa manane, Bwana rejesha. Chochote kilienda Bwana kikakimbia, Bwana rejesha, simamisha tena. Mungu wa nafasi ya pili, nani kama wewe Bwana? Nitetee Yesu, Bwana nipiganie. Baba, pigania huyu mama, amelia kwa muda, kuna kitu amepoteza. Watoto wake Bwana wasilale njaa, watoto wake Yesu Chochote wamepoteza, nyosha mikono miwili mbele. Chochote ulipoteza, Bwana akurejeshee maradufu, mara tatu, mara nne arejeshe, mara tano arejeshe, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12. Rejesha kwa mikono hiyo Bwana. Hiyo pesa rejesha, yale maombi rejesha, ile amani rejesha. Baba, wamepoteza sawa, lakini mwaka huu na siku ya leo urejesho ukaonekane. Afya yao Baba, maisha, kazi na ndoa zao warejeshewa in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri.